Kuna nyaraka yote za ubora wa mimea ziko hapa?
Hapa hamna.
Eh?
Hamna mkuu hapa.
Sawa. Ubora wa mbegu yenyewe kutoka mamlaka za kule Zambia ziko hapa?
Hapa hamna.
Sasa rafiki yangu, sisi tunaamini vipi kwamba huu mzigo ni mbegu kama sio mahindi tu kwa ajili ya kukaanga bisi?
Mkuu, labda naomba nieleze kidogo. Mimi ni katika kuhangaika maisha na kufanya kazi. Hii kazi ni sahihi na nilivyopitisha pale boda kwa masharti ya
Unatuambiaje sahihi?
naomba nijieleze.
Ndio.
Hizi nyaraka zote ni mali ya serikali ambayo ni ya pale mpakani boda. Mimi kifupi nilifikiri nimetimiza wajibu wangu. Hata hawa jamaa niliwaambia jana kwa
Hebu tusaidie nyaraka ambazo umetoka nazo Zambia zinazothibitisha kwamba mbegu hizi ni bora.
Ni mkuu wa wilaya Ludewa Ulvanus Thomas akiwa katika kijiji cha Amani kata Mundindi wilayani humo akimuhoji mfanyabiashara wa mbegu za mahindi Notikeli Mlelwa ambaye anadaiwa kuingiza mbegu za mahindi zaidi ya tani 8 na kuanza kuziuza pasipo kuhakikiwa na kudhibitiwa ubora wake na taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania, huku mbegu nyinginezo zikiingizwa pasipo kibali. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kaugo. Mkuu wa wilaya huyo akiwa sambamba na kamati ya ulinzi, maafisa kilimo pamoja na wadhibiti ubora wa mbegu walifika dukani kwa mfanyabiashara huyo na kufanya naye mahojiano huku akikagua vibali na kubaini mapungufu haya.
Huyu mhusika ambaye ameingiza mzigo bila uhalali, si ndio? Anayo makosa ambayo yanaeleweka kabisa. Moja, ameingiza mbegu ambazo hana kibali nacho. Hii pana 83, lakini ameweza kuchengesha kuleta huku, unaona? Kwa hiyo na aliyeshirikiana naye kuficha huu mzigo ni pia awe hasara mhusika wa hii frame. Kama ni ya kwake anaficha, anajua hivi, lakini kwa sababu huyu ameshajitokeza kwamba yeye ni mhusika wa hii frame na amekubali kushiriki kuficha mbegu ambayo haina vibali vyovyote vya kuingiza, yaani ameshiriki kutunza magendo, naye pia awajibike, si ndio? Jambo lingine ni kwamba tayari ameshauzia wakulima mbegu ambayo haijathibitishwa ubora. Umesema kwenye daftari lako majina yapo, si ndio?
nimesema muuzaji wangu
Muuzaji wako anajua idadi, mpigie simu tujue idadi ni wangapi.
akifika ndio atajua. Yupo njiani anasema ndio ndio atafika.
Mpigie simu. Mimi story yako mbona nilipigiwa tu simu nikaijua, na nilipigiwa simu usiku. Mpigie simu tujue ameuzia watu wangapi.
Mkuu mimi
Tani ambazo inaonekana kwenye nyaraka ni tani 7, lakini tani ulizonazo mule ndani ni tani 8, na bado kuna tani kuna nyingine tena faje umeuza. Kwa hiyo ni mbegu feki kiwango gani ambacho zimeenda kwa wakulima?
mkuu, labda nikuhakikishie mbegu zile sio fake.
Sasa ni nani anayetuthibitishia Tanzania?
Isipokuwa
Nani anayetuthibitishia Tanzania hapa ya kwamba mbegu hizi ni halali au sio halali?
wataalamu walichukua sampuli jana ndio watatoa majibu.
Subiri basi, nisikilize sasa. Ni nani anayetakiwa kuthibitisha kwamba hizi mbegu ni halali au sio halali? Mbegu hizi zina ubora au hazina ubora? Ni nani Tanzania?
Kwa wilaya mimi sina maongezi zaidi ya pale waliponishauri wale jana kuwa nisimamishe mpaka process zifuate.
Ndio.
Naomba kama napeleka
Process zifuate ikiwa tayari umeshaanza kuuzia. Wale uliouzia ulikuwa hujui kwamba ulikuwa upate process.
niliowauzia wote kwa vile wapo kijiji hiki na wanafahamiana na nimetoa document ya receipt. Kama zitafanya tofauti na mimi silipo. Ndio maana nilitoa receipt. Mimi nadhani itakuwa na nani.
Bwana, hebu Toski fuateni utaratibu, OCD fuata utaratibu.
Mimi nishawasikiliza ushauri wao jana.
Basi mambo mengine yaendelee. Ili swala halina excuse. Huyu wakati anapewa kibali cha kwamba nenda utuingizie mbegu Tanzania, aliambiwa kabisa ukiingiza mbegu inatakiwa zikathibitishwe kwamba ni bora au sio bora. Hilo akaamua kulifuata, ameanza kuwauzia watu na wapo watu tayari ameshawauzia. Na hata tukiwa njiani tumeona kina mama kule wanapanda, watu wanapanda mbegu, wanapanda mahindi kwa sababu ya hii mvua ilionyesha. Hatujui, yawezekana ikawa ni kati ya watu ambao faje pia wameuziwa. Wapo watu tayari wameshaanza kupanda.
Mkuu, mimi siuzi peke yangu mbegu, hii ni wilaya kubwa.
Ndio maana yangu ni kwamba hao watu waliouzia yawezekana tayari watu washaanza kufanya kupanda. Kwa hiyo taratibu tu za kisheria zifanye zifuatwe.
William Mwite kutoka taasisi ya kudhibiti ubora wa mbegu Tanzania anaeleza utaratibu wa kuingiza na kuuza mbegu kwa wakulima.
Tuko hapa kwa wakala ambaye alikuwa ameingiza mbegu bila kuwa na kibali cha kuingiza mbegu. Kwa hiyo tumefika dukani kwake hapa kuziangalia mbegu na tumezikamata na Tunampeleka kwenye vyombo vya sheria ili akatolee maelezo hizi mbegu amezitoa wapi na ameingiza kwa kibali gani. Kwa kawaida mtu yeyote anayeingiza mbegu Tanzania ni lazima awe na kibali cha kuingiza mbegu. Kabla mbegu hazijaenda kwa mkulima, ni sharti la kwanza mbegu hiyo ikaguliwe na TOSCI, ichukuliwe sample, ndipo ikipita ubora kwenye ubora wa uotaji inatakiwa ibandikwe lebo ya TOSCI inayoonyesha hiyo mbegu ina ubora wa uotaji na ambayo ni tayari kwa matumizi kwa mkulima. Wito wangu kwa mawakala wanaouza mbegu, waache tabia ya kununua mbegu kiholela kwa watu ambao hawana vielelezo vya vibali vya kuuza mbegu.
Hata hivyo, kwa upande wake mkaguzi wa mbegu za kilimo wilayani Ludewa Daudi Kitalagwa ameeleza madhara yanayoweza kujitokeza pindi wakulima watumiapo mbegu ambazo hazijathibitishwa ubora wake, huku mkuu wa polisi wilayani humo SSP Celestino Luhembe akieleza hatua wanazoweza kuchukuliwa watuhumiwa hao.
Madhara ya mbegu ambazo hazijathibitishwa zinaweza zikaingia nchini, na kama hazijachukuliwa sample na watu wa TOSCI, hazijathibitishwa kwa matumizi halali kwa wakulima, zinaweza zikawa na madhara mbalimbali. Kwa mfano, zinaweza zikawa labda na magonjwa au zikawa ni mbegu ambazo mkulima tu au mfanyabiashara huyo wa mbegu amechukua mbegu za kwake ambazo ni za kawaida akazipaki na akaziuza kwa wakulima. Kwa matokeo yake mkulima anachukua mbegu ambazo si sahihi na zinaweza zikampa mavuno ambayo hakutarajia. Kwa mavuno ambayo yanaweza kawa chini sana, mbegu ambazo zikawa zina magonjwa. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo ya kuwa na mbegu ambazo hazijathibitishwa na TOSCI.
Makosa alionayo atashtakiwa kwa taratibu za watu wanaodhibitisha mbegu kama ni halali na kuingiza mbegu ambazo hana kibali nacho. Kwa hilo nalo ni kosa. Kwa hiyo hawa tutaenda nao, watakwenda kuhojiwa, taratibu zikikamilika watafikishwa mahakamani.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.